Na mtazamaji, karibu. Kwa sasa hivi tuko na Waziri Penina Malonza ambaye anatuzungumzia mengi katika anayoyafanya katika wizara yake ya utalii. Na kama unajiunga nasi basi una la kuchangia, tuma ujumbe mfupi kwa 22422, nenda katika hashtag yetu ambayo ni maskani ya utalii katika siku hii ya leo. Na waziri, kabla tuende mapumzikoni, umezungumzia kitu cha maana sana, kwamba jamii zinazoishi karibu na mbuga za wanyama hazifaidiki, na jambo limekuwa kwa miaka mingi. Wakati mwingine unaona kwamba wanaandamana, wanashika mabango. Wakati umeingia katika wizara hii, nini ambacho umefanya kuhakikisha kwamba hilo halitajitokeza katika siku za usoni?
Kwanza venye nimeingia katika wizara, tunafanya mikakati ya kudumu na mikakati mema, kwa sababu tunasema hii ni jambo la maana zaidi. Hatupaswi tuwapelekee vitu vidogo vidogo alafu sasa baadaye watabike. Kwanza ninaweka chini ile framework venye watakuwa wakifaidika, na tukae nao tuzungumze kwanza, ndio tukubaliane, kwa sababu ukiangalia hao watu ndio walitoa, hata wengi wameweza kutoa hizo sehemu ambazo wanyama hutembea. Na hivyo tunasema wakati tunaona watu wanashughulika, kwanza mpango mmoja ni kuhakikisha zile fedha zinatoka katika hiyo buga la wanyama kidogo tumeweza kuzirudisha katika jamii. Hivi kwa mbinu ya kupeana kama bursaries, tunapea jamii, wanajipanga ni nini wanataka kufanya.
Kwa mbinu gani?
Na nyingi tumekuwa tukipeana, wanafanya bursaries kwa watoto wao, miradi midogo midogo, lakini sasa lazima tukue na njia mwafaka yenye wanajua ni asilimia gani wataweza kupata. Zaidi ya hapo tunaangalia zile mazingira zao wamepeana. Ukiangalia hivi Afrika ina asilimia 30 ya ile tunaita biodiversity. Yaani Afrika ndio kama the lungs of the world. Sasa tumeanza kujadiliana tuone pia hizo mazingira zao, miti yao, nini nini, ni carbon sink. Kwa hivyo tunaanza kuangalia ile maneno ya carbon pia ianze kuwapea fedha katika ile mambo ya kupeana vichaka vyao. Lakini katika wizara yangu, mbali na carbon, tunaangalia maneno ya zile miradi tunafanya pale. Kama ni watu tunaowapea, kama ni wanyama ninaowapea maji, nisipee tu wanyama maji na mtu pale nje anataabika. Kwa hivyo mimi nimeanzisha miradi ya kusema wakati ninapofanya bawa la maji, pia bawa moja nilitupe nje kwa wale watu, kwa sababu unajua hawa wanyama wakiwa hawana maji wanaenda kwa zile mabawa za watu wa binadamu na wanakunywa pale. Kwa hivyo tumesema wakati kuna kiangazi pia tunapopea hao lishe, tumeona wakati wa kiangazi kilichopita pia wanadamu walikuwa wanahangaika na lishe. Kwa hivyo tulimesema tukipeana hapo chakula ya wanyama pia tupee wanadamu chakula. Tumesema pia tukipeana nyasi kwa wanyama pia tupeane nyasi kwa wale wafuga
Wafugaji.
wanyama, kwa sababu wako pale. Ukiangalia kama Amboseli tuko na Wamasai pale wanafunga wanyama kama ng'ombe. Hakuna haja tupee wanyama na hapa Wamasai ng'ombe zao zinakufa. Kwa hivyo tunahakikisha, na hivyo tulilifanya, lakini kwenda mbele hiyo ni ile ya tunaita emergency wakati kuna kiangazi.
Kwa ni mpango ambao utakuwa unafanyika. Naam. Naam.
Lakini kwenda mbele tunaweka mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba si tu hiyo ya emergency, lakini kila wakati tunaangalia zaidi tunapokuwa kupata pesa fedha zaidi kutoka kwa buga zetu za wanyama, tunaongezea kiasi tunachopea hao ndugu zetu wako karibu na buga za wanyama. Kwa hivyo tuko na hiyo mikakati.
Mipaka na ni vizuri kama itakuwa inafanyika hivyo, kwa sababu itatoa pia ule ushirikiano wa wanakijiji na mbuga, na kutakuwa hakuna mizozo ambayo tumekuwa tukishuhudia. Lakini kuna kitu fulani ambacho kimejitokeza pia, kabla tuondoke katika ndugu wanaoishi karibu na mbuga za wanyama, labda ni kwa sababu hawajui utaratibu ama labda ni kwa sababu hawasaidiwi vizuri. Wakati kuna dharura ya kwamba mnyama amevuka katika makazi ya binadamu, ima kuharibu makazi yao ama kudhuru mtu, fidia waziri, fidia imekuwa ni kitendawili sana mtu kuweza kufidia.
Ndio, na ningependa kusema ni kweli fidia hatujakuwa tukiwapea. Kama vile nimeweza kuingia mahali pale, nimeshangaa kutoka mwaka wa 2013 wakati mimi niliingia kuwa deputy governor wa Kitui.
Naam.
Yaani 2013 kuna mtu hajailipwa mpaka wa leo. Hiyo ni mwaka karibu 20.
Na ukaangalia ile niliweza kufanya mikakati, nikaangalia zile hiyo yote the claims ni ngapi.
Naam.
Nikaona nadaiwa 5.6 billion ambazo nahitajika nilipe. Lakini ukiangalia pia bajeti yetu
Kwa hizi 5.6 billion ukiangalia ni kwamba ni yale madeni yote ambayo ambao watu waliathirika kwa njia moja ama nyingine na wanyama pori.
ni yale madeni nahitajika kulipa, na hiyo ni mpaka mwezi wa Juni mwaka uliopita. Kwa hivyo hata tangu niingie kesi zangu bado hazijawasilishwa vizuri.
Inawezekana kama pesa imeengelea.
So ni kwamba ukiangalia bajeti ni kidogo pia, kwa sababu ukiangalia ile bajeti niko naye ni kidogo. Kwa sasa niko na milioni 950 ndio natarajia nilipe kwa kiwango cha kwanza. Kwa hivyo unaangalia hiyo baadhi na hiyo, hata nikilipa sitafika 2014.
Sasa
Kwa hivyo kuna changamoto hapo.
na ni ukweli kwa sababu hata unapozungumza waziri, inapokuwa na kuangalia ni kwamba kama una deni ambalo mpaka linafika Juni mwaka 2022 kwa fidia tu za walioathirika ni zaidi ya shilingi ama ni bilioni 5.6, na sasa zimeongezeka, tumeingia mwaka 2023 na bajeti yako ni milioni 900. Inamaanisha kuna mtu hapa atafikisha miaka 30 ama na awe
Hata fikisha, kwa sababu pia mimi nimeamua sasa lazima tumalizane na hili. Unajua ndio maana tumeingia pale. Tuhakikishe kuna mikakati ni nini tunaweza fanya ikasaidia watu wetu wasingojee. Na jambo moja tunataka kujaribu kutoka mwezi wa 7 ni mambo ya insurance. Tuhakikishe pia tumeingia kwa insurance. Hao watu tuwainsure. Ndio maana mtu akiweza kuathiriwa na wanyama anaweza pata fidia yake kwa haraka. Wakati nina deal na hizi claims zenye niko nazo za hizo pesa nyingi, nikiendelea kulipa mwezi wa 7 nianzishe kesi za wale watakaoathiriwa, tuziweke katika insurance na tujaribu kama hiyo itafanya vizuri. Kwa sababu tumeona watu wanangojea sana, mtu anaweza pia kufa akingojea kwa sababu ya ule ukosefu wa fedha.
kabla hajapata fidia yake.
Lakini nimeona tumeweka huo mkakati pia tujaribu.
Na sasa hapa kuna mtihani, maana yake nataka
Na pia jambo la pili pia ni kujaribu kuzuia pia watu wasigaramike ama au wanyama wasitoke. Kwa hivyo ninajaribu kutreat ile tunaita the root cause because we cannot wait to treat the symptoms. For me, I give an analogy of a tree. Unaanza matawi badala uangalie mizizi iko wapi. Huo mtu utaua haraka. Lazima tuangalie changamoto na chanzo ni nini. Chanzo tunaona ni hao wanyama kutoka. Kama tutaangalia njia ya kuwa maintain katika sehemu zao, hakutakuwa na mtu anaharibiwa, anauliwa. Kwa hivyo mambo ninayofanya ni mawili. Kwanza, ile fidia ya watu wapewe kwa sababu ni haki yao. Tuangalie vile kwenda mbele tutaendelea bila kuweka deni kubwa ya fidia, na hii tutaiweka kuweka kwa insurance. Number two is about restricting the animals in their space. And that's why you hear I'm coming up with all these strategies, even in research, to know where are they going out. Is it the vegetation that has gone down? Is it the ecology like the lions? Are there no zebras for them to feed on? And that is what I'm asking. And when we fail to do research, then we'll find ourselves we are chasing after the symptoms and not the root causes.
Naam, bila shaka nafikiri umeweza kusikia anachokizungumza waziri, na kabla ya kuendelea mengi na kufahamisha tu kwamba kuna wanahabari wetu ambao katika sehemu tofauti tofauti tayari kuweza kuchangia. Nataka nianze na mwenzangu Crispin Otieno ili wananchi pia watuambie katika masuala ya utalii ni mambo gani ambayo wangependa waziri afanyie kazi, na umeshasikia mikakati yake ni kwamba anatafuta kujua nini hasa kiini cha shida kabla kujaribu kutatua shida yenyewe. Crispin Otieno, kama unatupata, karibu tufahamishe mengi kutoka maeneo ya Kisii.
Naam, Rashid, tayari nipo maeneo ya Tabaka. Utakumbuka kwamba kaunti ya Kisii ni kaunti ambayo inajulikana kwa ile jiwe aina ya soapstone. Eneo ambalo nilipo ni eneo ambalo kuna imeshamiri shughuli chungu nzima, na hata watalii kutoka ughaibuni huwa mara nyingi wanafika hapa ili kuchukua bidhaa tofauti, vinyago hivi unavyotizama hapa. Hivi ndivyo eneo hili huwa inashamiri shughuli chungu nzima. Na wengi wamekuwa wakisema licha ya kwamba eneo hili limebarikiwa Na soapstone, bado wenyeji wangali wanapitia changamoto si haba, na nataka tu nizungumze na wale ambao huwa wako hapa, wafanyikazi hapa, wale ambao wamesimamia shughuli hii katika eneo hili, watuambie changamoto huwa ziko wapi na waweze kuelezea waziri wa utalii. Wacha tukianza nawe hapa, tuambie unaitwa nani, alafu tuambie tu kile ambacho huwa mnajishughulisha nazo katika eneo hili, alafu labda jinsi ambavyo serikali inaweza changia kuimarisha sekta hii kwa kuimarisha sekta nzima ya utalii.
Asante sana Otieno. Mimi naitwa Daniel Apepo, ni mmoja wao hawa tulianzisha hii kampuni ya Soapstone, ilikuwa ni kama ni kikundi ya cooperative au self help group, na tumejaribu kufanya hii kazi kwa miaka sasa karibu 15, na tumejaribu sana kama kikundi, na ukiangalia tumejaribu kufanya kazi mzuri. Tulianzisha maneno ya mawe, na hapa hapa tumesimama inaitwa Nyabigege, iko main road inatoka Kisii ikienda Tanzania. Wazungu wanasimama hapa wakinunua, lakini nafikiri namba ilipungua mwaka wa 2007 because hapa nje tulikuwa tunakuwa na magari kama 5 na watalii hata 100 ikinunua vitu hapa, lakini siku hizi namba imepungua. Lakini tungeomba, ukiangalia hizi vitu tumejaribu kufanya ni kazi mzuri, na hata kuextend maneno ya kutoka soapstone tumeenda to diversify, tuwe na miti, na miti ni rahisi. Pengine ile tungeomba serikali ni kuhakikisha hii maneno ya soapstone na hasa Tabaka iwe ni katika tourism circuit ya Western Kenya, na serikali kama ingewezekana ituhusishe hasa kutafuta orders, because kazi nyingi ya soapstone hata sio hapa inanunuliwa, ni ng'ambo. Lakini tungeomba Ministry ya Tourism ihakikishe hizi vitu ni vitu inatufanyia na inatufanyia kazi mzuri kwa hii industry ya soapstone.
Asante sana. Ninaye mmoja ambaye amekuwa akijishughulisha na shughuli hii ya uchongaji, ukiona amebeba vifaa vyake vya kazi. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu mnapoendelea na kazi hii hali huwa namna gani?
Mimi ni kwa majina, mimi naitwa Geoffrey Orina. Ni mkaaji wa Tabaka Soapstone mpaka kwa miti. Nimefanya hii kazi kwa muda wa miaka 19. Nilianza kujifunza kwa mawe, nikaonelea ni vyema niguse mawe niende kwa miti. Sasa nimekuwa fundi hodari anatengeneza hii ndege inaitwa Eagle kwa Kiingereza.
Alafu tuambie nyinyi kama wafanyikazi katika sekta hii, mngependa labda serikali ifanyaje ili kuimarisha sekta hii nzima?
Mimi napendelea kuambia serikali kwa hii sekta iweze kuangalia wale wasanii ambao sisi tumesaa pungua, tumekuwa wachache kwa sababu kuna machanga ambao inaenda na tukumba. Naona watalii kuna wakati wanakuja ambao kuna wakati ambao hawakuji. Kwa saa mimi naambia serikali iangalie sekta hii iweze kutoa kaa tona ili iweze kusaidia wasanii kama wale wamesha maliza kidato cha nne, kwa sababu tunaangalia hakuna kazi. Hata wale ambao wamesha maliza wanaongojea kazi. Naambia serikali iweze kutoa tona ili waende wakuje tuwasomese free, wapate kujua nao kuchonga, wapate kufaidi kwa hii kazi.
Asante. Na Rashid, shughuli hii vile vile inahusisha kina mama na tunaye mmoja hapa. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu tunazungumzia kuhusu sekta nzima ya utalii. Eneo hili sekta ya utalii labda imeimarika kulingana na kazi ambayo mnafanya hapa.
Sadakta, kwa majina naitwa Evelyn Atieno Mbasa. Hii kazi nimefanya kutoka mwaka 2000 mpaka wakati huu. Mimi nafanya kazi ya msasa, yani ya kuosha, ya kutumia sandpaper. Na hii kazi imenisaidia kutoka hiyo mwaka mpaka saa hii. Hapa ndio tegemeo letu, tunatoa pesa hapa, tunapeleka watoto shuleni, tunalipa nyumba na inatusaidia kwa mambo nyingine. Sasa tulikuwa tunaomba serikali ikiwezekana itusaidie na kazi mingi, ifungulie njia ya watalii, hata sisi tutafutie kazi huko ng'ambo. Juu bila hii kazi hatuwezi pata mapato ya kila siku, watoto wetu hatuwezi enda shule.
Na tunaombea kampuni yetu kama mkubwa manager, tunamwombea dua njema ili Mungu aweze kumpa maisha marefu na endelea kutafutia kazi.
Labda changamoto ambazo mnapitia kama wachongaji.
Changamoto tunapitia kama mwoshaji wa hizi mawe, wakati hatuna oda, tunateseka, watoto wetu wanakaa njaa, waendi shule. Sasa tunataka kama serikali inaweza kutusaidia ituletee watalii wengi na ifungulie njia ya kazi, watoto wetu wasome, wamalize chuo kikuu.
Asante sana. Naam, Rashid, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo, ndio taswira kamili katika eneo hili la Tabaka. Eneo hili shughuli ni nzima tu unavyotizama. Wenyeji hapa wanaendelea kuhakikisha kwamba wametia bidii ili kuimarisha mapato yao ya kila siku. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo. Umesikia changamoto, bado wanategemea serikali kufanya juu chini ili kuimarisha sekta hii nzima ya utalii na kusaidia wakazi wa eneo hili la Tabaka na kwa Kisii kwa ujumla. Kwa hivyo tutakuwa tunaachia hapo, tunataka kupunga unyunyu, kisha tutakuwa tunarejea na mjadala wetu siku hii ya leo.